Kila mara tunaponena juu ya wokovu mahali hapa, tunaongoza watu sala ya toba. Sala ya toba unawapatanisha watu na muumba wao, ili Mungu ahusike juu ya maisha yao, kwa kuwa wao ni mali ya Mungu. Tunaenda sawa eh? Wanadamu sio mali ya mtumishi, wanadamu ni mali ya Mungu. Kwa hiyo wanapokuja wanasikia neno la Mungu, wale ambao hawajaokoka, maana hawajampokea Kristo ambaye alikufa msalabani, wanapatanishwa naye kwa njia ya damu yake, kwa kuziungama dhambi zao. Ndio maana tunaongoza watu sala ya toba. Sasa kuna jambo Mungu akanieleza lifuatalo. Waraka wa Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 18 inasema hivi: twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Sema amina. Wala yule mwovu afanyeje? Hamgusi, ila anajilinda na yule mwovu, na yule mwovu hamgusi. Sasa ukishaokoka, ongeza neno hili tena hapo hapo, waraka wa Yohana nyuma yake hapo, waraka wa kwanza sura ya 3, sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, rudi nyuma hapo na ule mstari wa 9. Mstari wa 9 unasemaje? Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Sema mtu aliyezaliwa na Mungu. Sema kwa sauti, mtu aliyeokoka hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wake Mungu wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Umeona hilo neno lilivyokaa? Watu wengi sana wanajitahidi kujizuia kwenye dhambi. Ukiokoka, furaha ama ladha ya dhambi inaondokaga yenyewe. Kwa nini? Biblia imeeleza hapa. Anasema kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wake, yani uzao wake Mungu aliyekuzaa, wakaa ndani yake. Maana yake uungu wa Mungu unakaa ndani ya huyo mtu. Na Mungu na dhambi ni vitu viwili tofauti. Ni sawa si sawa? Ni sawa si sawa? Alafu anasema wala hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Hajazaliwa kutokana na dini yake au dhehebu lake. Japokuwa wote tuna madhehebu yetu na dini zetu, lakini cha kwanza tunazaliwa na nani jamani? Na Mungu. Kwa kuziungama dhambi zetu. Bwana akaniambia wale wote ambao wameokoka, Mungu anataka watembee, wasirudi nyuma tena, wasitende dhambi tena, kwa sababu wametambuliwa kwenye ulimwengu wa roho na Mungu amewaondolea laana. Yanayobaki ni kwenda kufunguliwa njia za mafanikio. Kwa hiyo shetani atajaribu kukushawishi, kukuonyesha kama uweze kurudi nyuma ili akukamate. Bwana anakuambia usitende dhambi wala usirudi nyuma tena. Haleluya. Mfano, Yesu alipokuwa anatembea duniani alikutana na mtu ambaye alimponya. Na alipomponya yule mtu hakujua Yesu ndiye amemponya. Hakujua Yesu ndiye amefanyaje watu wa Mungu. Hakujua. Lakini Yesu baadaye akamfuata mwenyewe. Hii iko kwenye Injili ya Yohana sura ile ya kumi na sura ya 5, sorry. Injili ya Yohana sura ya 5 na mstari wa 14. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu. Yupi? Ukiendelea huko juu unakuta ndiye Yesu alimponya, lakini akamwacha na yeye hakutambua kama Yesu alimponya. Lakini baadaye Yesu akamfuata ndani ya hekalu akamwambia, angalia umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Kwa nini nisitende dhambi tena? Yesu anamwambia lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Watu wengi sana wamekuja kuharibiwa na adui zaidi pale walipomjua Mungu alafu wakarudi nyuma. Umenielewa kitu nimesema?
Usirudi nyuma tena. Umeokoka, ni mtakatifu, tembea kama Mungu anavyotaka. Haleluya.